Some of my friends wengi sana hawana job.
Ah, sina job.
First job.
Mi naitwa Vincent.
Naitwa Mary Malongo.
Mimi ni musician, drummist.
For now niko studio.
Most of the youths are really suffering that.
Sasa niko 20. Daily uko si hustle ya kitu kidogo, so inaku keep to going. So far like 6 months.
Jobs zilikuwa nyingi sana.
Hata interview hakuna.
Mi nitakuwa okay with any, but at least payment, alafu at least si overwork.
Manze, ni ngumu, tricky sana.
Niambie, mtu ni youth, anataka chakula, anataka mavazi, anataka mtu wake, labda ako na watoto, watakula nini na hana job?
Una survive tu hivyo polepole.
Akikaa kwa nyumba ni shida, akitokea mtaani ni shida. Sasa huyo kijana ama huyo mtu muyangi kazi yake ama atafanya nini?
I wanted to do it in a more natural way. I wanted to, as in, to struggle to have my own stuff. Maybe one day, sometime, God will help me out.
Kama serikali ingeliso ni vizuri kabisa, tungekuwa mbali sana sana sana.
Gava inafaa tu isaidie
At least pia angalie vijana kiasi.
vijana wapate kazi yao, wazee yao.
Balance kwa vijana na wazee.
Wazee kupatiwa kazi sio makosa. Unajua msinda ya vijana ama hawa wanajiita youth wanataka, lakini sio job wanataka. Anataka ikifika pale within 5 years, eh? Hawa amefikia ule mzee wa miaka 80, anamfikia kwa njia gani? Ya uporaji.
Lakini jameni, let me put yourself in my shoes. Ukiona vile watu wanaiba pesa, mimi afadhali nikae na huyo mzee bwana, achunge hiyo pesa itumike vile inatakikana. Eh bwana.
Lakini wazee pia ni wazuri kwa masauli ya kazi kwa vijana. Kazi kwa vijana nao sio wasindane na wazee, atafika hiyo wakati pia. Lakini kuna job zingine ni ngumu sana kufanywa na hao mayouth, hao watu wadogo wadogo. Inataka mtu ambaye ako juu yake naye amsikirie kazi inaenda hivi ama iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.